Kamina Mwandagasi.
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Unaendeleaje bwana?
Ah, mimi siendelei vizuri bwana.
Wewe maendeleo hakuna.
Maendeleo hamna. Sasa tuko kwenye msiba mzito.
Msiba wa nani tena mwalimu?
Si ndugu yetu Ibrahim Raisi bwana, rais wa Irani huyu ambaye inaaminika amepata ajali huko sasa.
Inaaminika amepata ajali. Kwa hiyo mwalimu, wewe uhakika kwamba amekufa hauna, ila inaaminika
Inaaminika amepata ajali.
amepata ajali ya nini ulivyofuatilia mwalimu?
Na ajali ya helikopta, si ndege huko, helikopta.
Kwa hiyo huna uhakika ni helikopta au ni ndege?
Ah, bwana mimi nishavurugwa bwana. Sasa na wewe naona unataka kuendelea kunivuruga zaidi.
Kiongozi Mwakilembe, ni kweli taarifa hizo unazosikia ni kweli, sio kwamba inaaminika, haiwezi kuaminika. Kuaminika ni kitu ambacho huna uhakika nacho, kitu ambacho hujakithibitisha bado, haiaminiki Mwakilembe. Ni ukweli kabisa, unaposikia amepata ajali, ni kweli kapata ajali kiongozi wetu huyu Ibrahim Raisi, kiongozi wa ngazi za juu kabisa.
Sawa.
Msiba wa rais wa nchi ni msiba mzito sana, ni msiba mkubwa sana, na ni msiba ambao kidogo unafedhehesha na utawafanya watu wengi wamwage machozi. Wapendwa wote ambao wanaitakia mema Irani, basi nadhani tuwape pole katika hilo. Msiba umeshatokea tayari. Msiba huu mwalimu wa neno la Mungu una utata kidogo.
Yeah.
Ndiyo, kwa wale wote ambao ni wepesi wanaweza kusema ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Lakini sio kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Mambo mengine huwa tunapanga sisi binadamu. Na kama msiba ulivyosikia, msiba wa Eugene Prigozhin kipindi kile, ambaye helikopta ilitunguliwa ikawa inashuka helikopta Mwakilembe na inawaka moto.
Ndio.
Inashuka helikopta inawaka moto. Ilitunguliwa ama ilipuka. Wa viongozi saba wa Wagner. Wagner hawa ambao walifanya kazi kubwa sana. Wagner hawa ambao Mwakilembe walifanya kazi kubwa, lakini mwisho wa siku kiongozi alikufa. Hata hivyo kukawa na changamoto za hapa na pale, mara ni Putin mara nani, utafiti ukaonekana kwamba Vladimir Putin hajahusika na kifo cha Prigozhin. Unafahamu? Maana alimsifu kwenye msiba wake kwamba Prigozhin alikuwa ni mtu mwema, lakini pia baadaye akasema lakini Prigozhin kidogo alikuwa amejiongezea chumvi. Mwalimu wa neno la Mungu, Irani, taifa kubwa hili lenye watu milioni 89, ni taifa ambalo linaongoza katika misingi ya kidini, lakini pia ni taifa ambalo lipo katika nyakati ngumu. Yaani Irani wapo katika nyakati ngumu sana sasa hivi. Tunafahamu wako vizuri, wamejipanga, lakini kumbuka anashindana na watu wakubwa wanaojitambua kama ni magwiji wa dunia.
Ndio.
Yaani wao ndio wamejipa mamlaka ya kwamba wao ndio watawala, wao wanajua kipi kifanyike, kipi kisifanyike. Kuna kwamba Uingereza, Umoja Uingereza, Ujerumani, Ufaransa na Marekani na mataifa mengine kama hayo. Irani iko vitani mwalimu. Irani iko vitani mwalimu. Lazima viongozi wawe makini. Nishaizungumza katika kipindi hiki, lazima viongozi wawe makini. Unatumaje viongozi katika maeneo ambayo hayaeleweki? Yaani kipindi hiki viongozi wawe makini. Unapoona taifa lako liko vizuri, yaani viongozi, you president, you leader, you must be very careful at this kind of moment. Kumbuka maadui ya walali. Kumbuka maadui ya walali. Maadui wako macho Mwakilembe muda wote hawalali, wanatutafuta sisi, hawalali. Unajiuliza kiongozi unasafiri vipi katika mazingira kama hayo? Ushaambiwa nchi haiko salama. Na vile vile Mwakilembe, kumbuka hii mifumo ya ulinzi haiwezi linda viongozi. Hii mifumo ya ulinzi haiwezi linda viongozi.
Mifumo ya ulinzi.
Haiwezi linda viongozi. Mifumo ya ulinzi haiwezi kuepusha viongozi na vifo. Adui ambaye halali, adui ambaye kapata nguvu, adui ambaye yupo kwa ajili ya kutengeneza maumivu, afu adui yako wa milele. Wakati mwingine usipende kuonjaonja sana. Ukiamua kula kula. Yaani Irani na Israeli ni maadui wa milele.
Yeah.
Ni maadui wasiopoa. Ni uadui usiokwisha. Kumbe maana ni kwamba inatakiwa umakini muda wote uwepo. Umakini muda wote uwepo. Mwalimu, neno la Mungu, hamna aliyependa kilichotokea. Hakuna anayeunga sapoti mauaji ya viongozi. Uwe kiongozi unampenda ama umpendi, hakuna mtu mwenye akili zake timamu anayeweza kuunga ama kusapoti mauaji ya viongozi wetu. Hakuna.
Kifo ni kifo tu. Kifo ni kifo tu. Lakini mwalimu, neno la Mungu lazima pia serikali zilinde viongozi. Wewe jiulize, kuna mtu anasema kwamba ni makosa makubwa yamefanyika. Irani, mtu wa kwanza kulaumiwa ni Irani mwenyewe. Huyo waziri wa mambo ya nje ambaye ameuawa, naye ni mmoja mtu ambaye alikuwa anatafutwa sana. Na ni mmoja mtu ambaye amekuwa akiilenga sana na akitumu sana Israeli. Amekuwa akipeni, ni mmoja wa viongozi ambao wamekufa viongozi wawili Mwakilembe. Amekufa rais na waziri wa mambo ya nje wa Irani. Irani itaendelea kupoteza viongozi mpaka lini? Irani itaendelea katika kipindi cha vita walimtuma Kasim Suleiman. Walimtuma Kasim Suleiman aje wapi? Aende Iraq. Walimfanyaje Kasim Suleiman? Walimfanyaje Kasim Suleiman? Kilibaki kidole tu Mwakilembe. Kilibaki kidole tu. Ukawa msiba mzito. Na kipindi anazikwa walikufa watu wengine 150. Irani jamani, Irani. Kipindi anakufa watu walikufa kukanyagana 150. Kipindi wanaadhimisha kwa watu 100. Irani jamani, Irani.
Sasa Mwandagasya,
Sasa jiulize Mwakilembe, nisikilize kwanza. Juzi juzi wamemtuma kiongozi wao mkubwa, kamanda wa RCG wa Irani aende Syria. Unafahamu kabisa Syria hali ni mbaya. Israeli anawawinda nyie wa Irani, kweni makini, atakuja kumua hapo Ayatollah. Israeli anawawinda, kweni makini, anawawinda Myahudi huyo. Huyo halali, hamna hapo, hamna namna, yani hapo namna. Hatuwezi kusema mwisho wa siku kwamba sio unafikiri watakubali kama ameua. Ni lini Israeli kubali kama ameua kiongozi wa Irani?
Hapana, hajawahi.
Ni lini amekubali? Myahudi anawawinda Mwakilembe, Myahudi anawawinda, anakwambia hivi, Myahudi anawawinda wa Iran, anawawinda viongozi wote wa Mashariki ya Kati ambao wanaisakama Israeli, wanawindwa wote. Juzi Mwakilembe, Irani ni kama ameshindwa kulinda watu wake. Juzi Mwakilembe alituma na Irani hiyo ikatuma makamanda wawili, makamanda wake wawili ikatuma Syria, nchi ambayo imechafuka. Magharibi yuko pale, Mrusi yuko pale, Israeli yuko pale, IS wako pale, makundi mbalimbali ya waasi wako pale, Wakurdi wako pale. Akatuma viongozi wake wawili wa ngazi za juu kabisa jeshini na maafisa 10 kama sikosei, jumla 12 wameuawa pale, wamefia pale. Ni kwamba Irani yeye haoni, yani haoni hatari Mwakilembe, haoni hatari kabisa. Hali ya hewa ina maana, hebu zungumza kwanza, hebu zungumza mimi, hebu zungumza Mwakilembe, hebu zungumza na wewe.
Afanye nini sasa?
Hebu zungumza, ulikuwa unataka kuzungumza, hebu zungumza na wewe.
Nilikuwa nataka kukuuliza swali, afanye nini sasa? Wewe umesema Irani haoni, sasa afanye nini?
Kwa sababu Mwakilembe, intelligence ya Israeli sio, unajua watu wengi wanaidharau Israeli. Never underestimate, wana mbinu nyingi wale.
Yeah.
Wana mbinu nyingi. Sun Tzu akwambia never underestimate your enemy. Usije ukampuuza na ukamdharau adui yako hata siku moja. Never underestimate your enemy. Wana mbinu nyingi. Sasa mbona njia pekee tukisema tuingie vitani tutashindwa. Wayahudi wameona tukisema tuingie vitani tutashindwa, na vita vingi tutashindwa, tutaweza. Ni kutengeneza maumivu kila siku, each and every day, each and every year.
Kwa ndo lengo lao sasa hiyo. Ndilo lengo lao hilo.
Ndio mbinu zao hizo kila siku. Ndio lengo lao hilo. Kwa sababu tangu mwaka wa 10 sasa, kama sio mwaka wa 20, ni kuwa viongozi wa Irani wameuawa. Viongozi wa Irani wameuawa. Kila baada ya miaka miwili mwaka mmoja viongozi wa Irani wanakufa tu. Sumu wamewekewa, wamelipuliwa, wametunguliwa. Hivi Irani kama Irani. Nilizungumza mimi juzi mwezi hujaisha nikasema intelligence, the intelligence of Israel is much stronger and powerful than the intelligence of Iran. Kwamba wale wa intelligence ya Irani ya Israel ni kubwa. Mossad wako juu, wamevuta Irani, yani Irani wanaiangalia hii hapa, hii hapa.
Kwa hiyo ruti yoyote ya kiongozi wanafahamu. Ruti ya kiongozi yoyote ndani wanajua, kwa sababu ndani ya Irani wako Wayahudi, wako Manyahudi, Nyahudi wako ndani ya Irani, wako wengi, wanafahamu ratiba nzima ya viongozi wa nchi ya Irani. Wanafahamu. Ina maana Irani hawajui? Ina maana Irani hawakujua kama kuna hali mbaya ya hali ya hewa? Ina maana hizo helikopta, ina maana Mwakilembe, nisikilize kwamba coverage ya geographical location ya sehemu unayoenda lazima ujue kule anakwenda kiongozi wangu kupo salama hapo salama, kuanzia hali ya hewa, kuanzia wananchi. You must know and you have to know it.
Na kama uliondoka wakati hali imetulia alafu ukafika ndio hali imebadilika, unafanyaje?
Imetuliaje? Kimbunga Hidaya. Kimbunga Hidaya tuliambiwa, kimbunga Hidaya tuliambiwa, kimbunga Hidaya kipo Mozambiki kinakuja.
Kuna wakati mwingine ndege inakuja. Ngoja tulia kwanza Mpoki.
Kinakuja, ukuambiwa?
Mpoki nisikilize.
Kimbunga uliambiwa kuambiwa.
kuna wakati Achana na kimbunga Hidaya. Kuna wakati mwingine unasikia ndege haijatua mahali kwa sababu hali ya hewa imekuwa ni mbaya. Je, wao walikuwa hawajui kama hali ya hewa pale imekuwa ni mbaya mpaka ndege inakuja inaanza kupiga raundi uwanjani?
Walikuwa wanajua.
Walijuaje? Sasa kwa nini waliruhusu safari yani?
Kwa nini wasijue Mwakilembe hali ya hewa inakuwaje mbaya? Lazima unajua kwamba wingu hili Mwakilembe, ngoja. Wingu hili, upepo huu unakimbia kilomita 300 kwa lisali moja au 400 kwa lisali moja.
Sasa sisi tufanye hivi.
Utajua kabisa Mwakilembe wanajua bana, usijue usijue.
Sawa, tufanye hivi
sisi sasa. Kwa nini nilichokuwa kuzungumza kwamba lazima kipindi hiki cha vita, sasa kipindi hiki, kwa nini viongozi ndio wawili? Nani makini? Ndio maana unaona Marekani kaenda mmoja, kaenda mmoja. Kwa nini viongozi wawili wote kwenye ndege wote? Mnaenda wapi? Where are you going?
Basi bwana. Basi mimi
rais wa nchi, waziri wa nchi wa mambo ya nje, na nchi ipo. Maana yake Irani imeshindwa Mwakilembe mpaka kiongozi wetu, kwa sababu kumbuka Ibrahim Raisi was among the very very best president, rais bora kabisa ndani ya Iran. Bora kabisa. Ina maana Irani imeshindwa kulinda watu wake muhimu. Imeshindwa kulinda watu wake muhimu, wana kazi kubwa ya kufanya. Nitakwambia nini wafanye baadaye.
Sawa bwana, mimi nakushukuru.
Mimi nimeumia sana bwana. Kiongozi anakufaje kiongozi?
Ndio hivyo sasa.
Vita. Abuneli, umekufaje Abuneli? Analalamika Daudi. Anamlalamikia Abuneli.